Ya kufuta tozo 87. Wewe kama ni mtoza ushuru, nenda na wewe ukalime ukajitoze ushuru wewe mwenyewe huko. Nataka Watanzania waishi kwa raha. Mtawatoza kodi siku nitakapomaliza urais wangu.
E bwana, machozi yatakutoka, kilio kitasikika. Ukiangalia hii video mpaka mwisho huwezi kujizuia asilani. E bwana, huyu ni hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, aliyefariki dunia mwaka 2021 akiwa madarakani. E bwana, rais huyu wa wanyonge hapa anaongea kwa hisia kali, anawatetea wanyonge dhidi ya kodi, dhidi ya tozo ambazo ni za dhuluma, lakini ambazo zinawaumiza sana hasa wale wanyonge na kuwafanya maisha yao kuwa duni. Hapa anazungumza jinsi ambavyo amefuta tozo nyingi, lakini pia anasisitiza kwamba watakaobaki madarakani baada ya yeye kuondoka, labda wao ndio waamue kuweka tozo, ila so yeye. Amezungumza mambo mengi na kuvujisha siri za hatari hapa, na kusihi sana ukae kwa kutulia umsikilize Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni hakika yangu ni kwamba lazima utaguswa moyoni na utakubaliana nami kwamba yale aliyoyasema kwamba Watanzania watamkumbuka yametimia. E bwana, siku zimetimia, Watanzania wote wanamkumbuka mtetezi wao, mtetezi wa wanyonge, hayati Dr. John Pombe Magufuli. E bwana, nivuta nikuvute.
Ndugu zangu, tulipoingia madarakani tulisema ni lazima tutatue kero zinazowahusu wananchi. Kero zinazohusu wananchi. Na viongozi wangu wote, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tarafa, mpaka wenye viti wa vijiji, nilisema jukumu lao kubwa ni kutatua kero za wananchi katika maeneo yao. Mwaka jana waheshimiwa wabunge walipitisha sheria ya kufuta tozo 87 kwa wakulima. Kufuta tozo 87 katika sekta ya kilimo, tozo 7 kwenye uvuvi na tozo 8 kwenye mifugo. Sasa narudia kulisema hili hapa. Uamuzi umeshatolewa na serikali ilishatoa maagizo na sheria imeshasainiwa, kwa sababu baada ya kupitishwa ile bajeti, ile sheria ililetwa kwangu na mimi nikasaini, na sheria ile inasema mwananchi, na nataka mnisikilize vizuri, mwananchi akiwa anasafiri au ana mizigo yake, iwe ni mpunga, iwe ni mchele, yawe ni mahindi, viwe ni viazi, ziwe iwe michembe, iwe nini chochote, hatakiwi kutozwa kodi yoyote mpaka awe amebeba zaidi ya tani moja. Hatakiwi kutozwa kodi yoyote mpaka awe amebeba zaidi ya tani moja. Tumefanya hivi kwa kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima. Mimi ni mtoto wa mkulima. Mimi pia ni mfugaji, mtoto wa mfugaji. Kama ni pusu, bugondo, mapembe nimewachunga. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa viongozi, na bahati nzuri mnanisikiliza hapa, kuanzia mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, maveo na manani huko wote. Ukimwona mtu amebeba magunia 10 ya mpunga, maana yake hayajafika tani moja. Pishana naye tu, wala usimwangalie. Wewe mtege mgongo yule mtu asafirishe mizigo yake.
Nataka viongozi wenzangu munielewe. Nilizunguka Tanzania nzima kuomba kura kwa ajili ya haya, kwamba nikawatetee wananchi. Nimekuwa mbunge mimi miaka 20. Nimekuwa waziri miaka 20. Ninaifahamu Tanzania. Ninafahamu kero za wananchi. Wewe kama ni mtoza ushuru, nenda na wewe ukalime ukajitoze ushuru wewe mwenyewe huko. Kilombero oye! Kilombero oye! Ifakara oye! Malinyi oye! Hili daraja nataka lilete utajiri kwa wananchi wa huku wakulima. Na mimi niwaombe ninyi wakulima, ukiwa una bidhaa yako unataka kupeleka sokoni, kama una tera yako ya ng'ombe au na pick up yako inabeba mwisho tani moja, amka asubuhi saa 12, peleka tani moja. Ikifika saa 2 pitisha tani moja nyingine. Ikifika saa 3 peleka tani nyingine. Ikifika saa 6 peleka tani nyingine. Ikifika jioni una tani 100 umeshapeleka unakotaka kupeleka. Kilombero oye! Kilombero oye! Hili ni eneo la wakulima. Haiwezekani eneo la wakulima sisi serikali tukatumika kwa ajili ya kupoteza nguvu za wakulima. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, mmenisikia. Ninaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisimamie hili sana. Ninaomba ma-DC mlisimamie hili sana. Naomba wakurugenzi mlisimamie hili sana. Naomba waheshimiwa madiwani, mmechaguliwa na wananchi, mkasimamie hili ili lisije likawa sumu kwa wananchi waliowachagua. Nataka Watanzania waishi kwa raha. Tumekuwa na mazoea ya watu ambao ni wanyonge, tunakaa siku zote tunawaonea. Akiwa mmachinga akifanya biashara mjini anafukuzwa. Akiwa mfugaji yuko mahali pazuri tu kwenye majani, ng'ombe jirege na anafukuzwa. Mkulima akienda kule kodi. Nataka Watanzania waishi kwa raha. Mtawatoza kodi siku nitakapomaliza urais wangu. Kilombero oye! Kwa hiyo ukiwa na viazi vyako pakia tu. Unaweza ukaondoka navyo hapa mpaka Dar es Salaam. Hakuna wa kukuuliza. Ninazungumza hapa, najua viongozi wote wa Tanzania wananisikia. Nataka mtu wa Kilombero apakie mpunga wake kutoka hapa tani zisizozidi 1, aende nazo hapa akapite Morogoro, asitokee mtu wa kumuuliza. Aende akazunguka, aende Dar es Salaam, asitokee mtu wa kumuuliza. Akazunguke nao mchele wake ule mpaka Moshi, asitokee wa kumuuliza. Akateremke nao aende Manyara, ni mzigo wake, asitokee wa kumuuliza. Aende nao akitaka aende mpaka Bukoba, asitokee wa kumuuliza. Hiyo ndiyo thamani ya wananchi kulima.